Wonderful. I hope uko na Biblia yako. Thank you, Jesus. I love you. And I glorify your holy name because there is none like you. Luke number 1 verse 5. Luka 1:5. Soma. Luka 1:5.
Luka 1:5. Biblia inasema, zamani za Herode
Biblia inasema zamani za Herode mfalme wa Wayahudi,
mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja
kuhani mmoja
jina lake Zakaria,
Zakaria
wa zama ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti.
Abiya, Elisabeti. Soma.
Mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Wote wawili wenye haki mbele za Mungu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
wakiendelea katika amri zote za Bwana
na maagizo yake bila lawama.
na maagizo yake bila lawama. Fikia pale, alafu usitoke hapo sababu tutaendelea. Ujumbe wangu, simama katika zamu yako. Ujumbe wangu, simama tu katika zamu yako. Ujumbe wangu, simama tu katika zamu. Neli, nimekuja. Simama tu katika zamu. Sawa. Nimesahau jina. Umesema aje mgeni wetu? Ati unaitwa nani? Priska. Betty. Wonderful. Karibu sana huku kwetu. Nimefurahi. Nimesikia umetoka mbali sana. Wonderful. Karibu. Karibu sana. Simama tu katika zamu, utumikie Mungu. Sawa. Sawa. Zakaria na mke wake walikuwa waaminifu sana kwa Mungu. Very faithful to God. And they did all they could to please him. Hawakuregea katika zamu yao. And I want to tell you something. That serving God does not mean you'll not face any challenge. Iya hukupata. Nasema hivi, kumtumikia Mungu haimaanishi hautakuwa na changamoto yoyote. Bwana asifiwe sana. So these people, the Bible is saying they were righteous before God. Both of them, the wife and the husband. Si kama Anania na Safira, wao walienda wakamdanganya Mungu. Hawa hakuna mahali wamedanganya. They were faithful to God. Bwana asifiwe sana. They were faithful to God.
Walikuwa waaminifu kwa Mungu,
Righteous before God.
walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Never did any mistake.
hawakufanya kosa lolote,
And they pleased God in all ways.
na walimpendeza Mungu kwa njia zozote zile.
Serving God faithfully
Kumtumikia Mungu kwa uaminifu
does not mean you will not face any challenge.
inamaanisha kwamba haimaanishi kwamba hautakumbana na changamoto zozote zile.
Haimaanishi. And we are not saying that challenges will come.
Na hatujasema kwamba changamoto zitakuja,
But sometimes you might face some challenges.
lakini wakati mwingine unaweza kukumbana nazo.
So these people were serving God faithfully.
Watu hawa walikuwa wakimtumikia Mungu kwa uaminifu,
But they had a personal challenge in their family.
lakini walikuwa na changamoto zao za kibinafsi kwenye nyumba yao.
Yes, they had their personal challenge.
Walikuwa na changamoto zao za kibinafsi.
You remember Paul?
Unamkumbuka Paulo,
A great man of God.
mtu mkuu wa Mungu,
A man that even Kivuli chake iliponya wagonjwa. A man of God. But remember, Paul also had a challenge.
Kumbuka pia Paulo alikuwa na changamoto zake,
And a very big one.
na zilikuwa kubwa.
You know there are some challenges that you can hide.
Unajua kuna changamoto zingine unaweza kuzificha,
But there are some challenges you cannot hide.
kuna changamoto zingine huwezi ficha, hizo zinaonekana.
They are physical. So this one of Zachariah and the wife, you could hide.
Hii ya Zakaria na bibi yake ungeficha,
But this one of Paul, you cannot hide.
lakini ile ya Paulo haiwezi fichwa.
So the Paul ya Paul ilikuwa nundu. So this man went before God 3 times. God, remove this thing here.
Mtu huyu alimwendea Mungu siku tatu akisema kwamba Mungu, niondolee kitu hiki hapa,
This thing is not good to me. Remove it.
kitu hiki sio kizuri kwangu, kiondoe.
Inaleta aibu, toa. And God said, I'm not removing this.
Na Mungu akamwambia sitoi,
My grace is sufficient in you. Neema.
neema yangu inatosha kwako,
It is sufficient.
inatosha, siwezi toa.
So I'm not removing this. So there are things that you... I want to tell you that some of the things you are praying for God to remove them, God will not remove them.
Nakwambia kwamba vitu ambavyo naweza kunaviombea kwamba viondoke, Mungu hataviondoa.
Some of them will not go.
Vingine havitaenda,
Some of them will remain there so that you become strong.
vingine vitabaki pale pale ili ukaweze kusimama thabiti, na havitakuua, haitakuumiza.
And they will not kill you. They will not harm you. But they are there purposely to make you strong.
Iko pale kwa makusudi ya kukufanya uwe thabiti.
Because God cannot allow things that harm your life to come in your life.
Mungu hawezi achilia vitu ambavyo vitaumiza maisha yako ikae katika maisha yako.
But when you see him allowing some challenges in your life,
Lakini unapoona anaruhusu vitu vingine vikaweza kukuja, changamoto hizo sio za kukuua.
those challenges are not meant to kill you. Those challenges are only meant to make you even stronger
Changamoto hizo ziko pale kukufanya uwe thabiti
so that you can continue serving him.
ili ukaendelee kumtumikia.
Now, this is Zachariah and the wife.
Huyu ni Zakaria na mkewe,
They are serving God without any blame.
wanamtumikia Mungu bila lawama.
But the Bible says they had no child
Lakini Biblia inasema kwamba hawakuwa na mtoto
all their days.
miaka zao zote,
Serving God faithfully.
kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
And all these blessings that God has promised in the Bible,
Na baraka hizi zote ambazo Mungu ameahidi kwenye Biblia,
including the one that says you will be fruitful,
ikiwemo kwamba mtazaa,
they were not fruitful.
hawakukuwa na mtoto.
And you know, sometimes you can even doubt the word of God.
Unajua wakati mwingine unaweza weka shauku kwa neno la Mungu.
Things can challenge you somehow,
Vitu vinaweza kukuingilia kiasi,
and even you can doubt the presence of God in your life.
na hata ukaweka shauku katika uwepo wa Mungu mbele kwa maisha yako, na ukashauku kwamba kama Mungu kweli anaishi.
And you doubt if God really exists. Like Gideon.
Kama Gideoni.
Gideon told the angel,
Gideoni alimwambia malaika,
do away with your stories.
wachana na hiyo hadithi,
Because these things we were hearing them since we were born.
maana vitu hivi tulikuwa tukivisikia tangu tuzaliwe, lakini havifanyi siku hizi.
But it is not working in our days. Because the same God you are speaking about left us long time ago.
Maana yule Mungu anayemzungumzia alituacha kitambo.
And now we are being destroyed with our enemies.
Leo tunaharibiwa na maadui zetu.
The challenge of a day
Changamoto ya siku
does not mean that God is not with you.
haimaanishi kwamba Mungu hayuko na wewe.
And that challenge has just come in your way
Changamoto hiyo imekuja tu kwako kukufanya uwe thabiti
to make you stronger so that you can move to the next level.
ili ukasonge kwa hatua nyingine.
So they served God without any blame.
Walimtumikia Mungu pasipo na lawama,
But they were not fruitful because they had no child.
lakini hawakuwa na uzao, maana hawakuwa na mtoto.
And that one did not block them from serving God.
Lakini hiyo yote haikuwazuia kwa kumtumikia Mungu.
Some of us here,
Wengi wetu hapa,
hata ukikosa tu mshahara, wakichelewa kukulipa mshahara hukuji kanisa. Mwambie jirani Bwana asifiwe. Mwambie jirani Bwana asifiwe. Alafu mwambie some of us. Mwambie jirani some of us. Ukiwa na challenge kidogo huendi church, mwambie. Mwambie mimi nikiwa na challenge kidogo siendangi church, mwambie. Mwambie jirani. Nikikosa kunywa chai siendi church, mwambie.
Kichwa inaniuma. Nikiwa kanisani sijakunywa chai kichwa inaniuma. Mwambie jirani. Bwana asifiwe sana. Akikuja saa 7 usiku kuji church. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. But these people never stopped serving God.
Watu hawa hawakuacha kumtumikia Mungu.
They served God regardless their challenge.
Walimtumikia Mungu licha ya changamoto walizokuwa nazo.
Verse 7.
Ya 7 inasema, nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa,
Elizabeth alikuwa tasa.
na wote wawili ni wazee sana.
Wazee kabisa, hawawezi zaa tena, ni wazee.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu,
Yeye alikuwa katika zamu yake, doing his work. That is why my message is remain in that duty.
na ndio maana ujumbe wake unasema kwamba baki katika laini yako, baki pale.
Line of your duty. Remain there. Remain there. Because this miracle got this man on his line of duty.
Maana muujiza huu ulimpata mtu huyu katika shughuli yake ya kazi.
Cindy, this year, just remain on that line of your duty. Don't get out of that track. Remain there.
Baki pale, usitoke.
Ukunywe chai asubuhi, usikunywe chai, remain there. Uwe na pesa, usiwe na pesa, remain there. Uwe na sabuni ya kuoga ukose, remain there. Sema amen. Stacy, mambo? Kuna mtu nilikwambia uweke kwa baka ukuje naye. Alipotea. Utaniambia. Bwana asifiwe sana. So when this man was in his line of duty,
Mtu huyu alipokuwa katika hali yake ya kazi,
now God sent an angel directly to him.
Mungu akamtumikia malaika moja kwa moja.
Sent an angel direct to him to bring about results.
Alimtumia malaika kwenda kwa yeye moja kwa moja.
This year, in the name of Jesus Christ.
Mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo,
Some of us have never experienced the presence of the Holy Spirit,
wengi wetu hawajawahi
the presence of angels in our lives.
hisi,
Some of us, we've never experienced the presence of the Holy Spirit.
wengi wetu hatujawahi hisi uwepo wa Roho Mtakatifu.
We've never experienced the presence of the angels of God.
Hatujawahi hisi uwepo wa malaika.
Now I pray in the name of Jesus that this year you are going to experience the two.
Naomba kwa jina la Yesu kwamba mwaka huu utahisi yote
You are going to experience the two.
yote mbili unaenda kuipambana nayo.
The presence of the Holy Spirit will be actualized in your life.
Uwepo wa Roho Mtakatifu utakuwa wazi katika maisha.
And so do the angels of God.
Hata hivyo, hata kama kwa malaika,
Because they are assigned to guard you,
maana wamewekwa pale kwa kukuchunga
to protect you, and to lead you to the right places.
na hata pia kwa kukuongoza kwa njia ambayo inastahili.
So the angel of God came
Malaika wa Mungu akaja
and they met this man on his line of duty.
na akapata mtu huyu katika shughuli yake ya kazi.
Read on.
Mstari wa 8 wa 9. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Yes.
Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. 11.
11.
Akatokea na malaika wa Bwana
Sikiza. Akatokewa na malaika wa Bwana.
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu.
Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Yes. Yes. Yes.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
Usiogope Zakaria. Dua yako imesikiwa.
na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume,
Mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume,
na jina lake utamwita Yohana.
na jina lake mtoto huyo utamuita Yohana. I want to tell you something of great importance.
Anataka kukuambia kitu cha muhimu.
There are things that God normally does for a reason.
Kuna vitu Mungu hufanya kwa sababu.
Sometimes in life,
Wakati mwingine kwenye maisha
we face challenges like delays.
tunakumbana na changamoto kama kucheleweshwa.
Delays.
Kucheleweshwa.
And sometimes we tend to give up.
Na wakati mwingine tunaamua
To give up, kukata tamaa.
kukata tamaa.
But in God,
Lakini kwa Mungu
delays are not denials.
kucheleweshwa sio kukataliwa.
Yes, sio kunyimwa kabisa. In God.
Kwa Mungu.
Here in the world is different.
Hapa ulimwenguni iko tofauti.
Delays could be denials.
Kucheleweshwa kunaweza kuwa kukataliwa.
But in God, it is never denial.
Lakini kwa Mungu sio kukataliwa.
And in fact, it has a godly reason.
Na hata hivyo iko na mambo ya kiungu.
It has a divine purpose.
Sababu ya kiungu. Ina
Sababu ya kiungu.
sababu.
Many years
Watu hawa wameishi kwa miaka mingi bila mtoto.
without a child. But now a child they are receiving is not a common child.
Sasa mtoto anayempokea sio mtoto wa kawaida,
It's a different one.
ni mtoto ambaye ni tofauti,
Assigned for the purposes of God.
ambaye amekusudiwa kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ametengwa kabisa kwa ajili ya Mungu. The reason your miracle has delayed all this long,
Sababu ya muujiza wako umechelewa muda huu wote
it is divine.
ni ya kiungu.
The purpose of it is to serve God.
Makusudi yake ni kumtumikia Mungu.
And this year, if you are going to be faithful to Him,
Na mwaka huu ukiwa mwaminifu kwake,
God is going to reveal this to you.
Mungu atafunua haya kwako.
You never got that right. Allow me repeat it.
Mruhusu akarudie.
The reason why your miracle has delayed much,
Sababu muujiza wako umechelewa sana ni wa kiungu.
it is divine. God has a specific reason in it.
Mungu ana sababu kwa ajili ya hiyo.
And is going to reveal it to you this year if you are going to be faithful.
Na anaenda kufunulia kwako iwapo tu utakuwa mwaminifu.
Faithfulness is what matters in Christianity.
Uaminifu ndiyo sababu inazingatiwa katika Ukristo.
Without it, then you're going to miss it again.
Bila hiyo unaweza kosa.
But you missed it last year.
Ulikosa mwaka jana,
Missed it previous years.
ukakosa ule mwaka mwingine.
How can you miss it this year again?
Mbona mwaka huu tena uikose?
You cannot miss it.
Hauwezi ukaikosa.
You can never.
Huwezi.
That is my prayer.
Hili ndilo ombi la
That you cannot miss it again this year.
kwamba mwaka huu hautakosa.
You cried last year.
Ulilia mwaka jana, huu ni mwaka mwingine.
This is another year. You want to continue crying?
Unataka kuendelea kulia?
No.
La, haifanyiki.
It won't work like that. This year must bring about change.
Mwaka huu lazima kuwe na mabadiliko.
Your businesses must change.
Biashara zako zibadilike.
Your status must change.
Hali yako ibadilike.
Your spiritual growth must change.
Mambo yake ya kiroho ibadilike.
Your physical expansion must change.
Maisha yako ikabadilike.
This is my prayer to you this year.
Hili ni ombi lako kwake.
And it is going to happen if you are only going to be faithful to Him.
Itafanyika tu ukiwa mwaminifu kwake.
Because terms and the condition must be obeyed.
Maana sheria na masharti lazima zifuatwe.
So these people obeyed the terms and the condition of God.
Watu hawa walitii sheria na masharti za Mungu na wakamtumikia Mungu kwa uaminifu
And they served God faithfully until the angel of God appeared to them
hadi malaika akawatokezea
and brought a solution to their lives.
na akawaletea suluhu kwenye maisha.
Though they were old enough,
Ingawaje walikuwa wazee,
age cannot limit what God wants to do in your life.
miaka haizuii kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako.
Don't put a limitation in your life because of your age.
Usijiwekee mpaka katika vitu zako kwa ajili ya miaka.
Some of us already have put a limit in their lives because of their age.
Wengine wetu wamejiwekea mipaka kwa sababu ya miaka.
I want to challenge you today that your age can never be a limitation to your miracle.
Na watia changamoto leo. Mwaka wako, miaka zako haziwezi kuwa kizuizi.
God is visiting you this year no matter how old you are.
Mungu atakutembelea mwaka huu, haijalishi.
And God is opening your ways no matter how old you are.
Mungu atafungua njia zako, haijalishi uko namna gani.
That one does not matter God.
Hiyo haijalishi mbele za Mungu.
If God wants to bless you, He will bless you regardless of your age.
Atakubariki, haijalishi hata mwaka.
He blessed Zachariah and the wife when they were old.
Alimbariki Zakaria
And they received a son, and not just a son, but a divine son that was meant to do great things in this world.
na wakampata mtoto, sio tu mtoto, bali mtoto ambaye alikuwa kiungu, aliyekuwa na kusudi la kufanya vitu katika ulimwengu huu.
So the reason why sometimes things are delayed,
Sababu kwa ajili ya vitu zinacheleweshwa,
God has a divine purpose in them.
Mungu ana kusudi la kiungu Ndani mwake.
Ndani mwake. Ndio maana haachilii kwa haraka, sababu anaweza achilia wakati ambapo haijaiva. So anangojea ile wakati na mipango zake vile zimeingiana, ndiye anaachilia ili hiyo baraka ikupata at the right time. Are we together? Are we together? Are we together? So your miracle is not just a small miracle.
Muujiza wako sio muujiza mdogo tu.
It is going to open ways for other great things.
Inaenda kufungua milango kwa vitu vikubwa.
It is going to open ways even for your friends.
Inafungua milango kwa ajili ya marafiki zako.
Hakuna kama wewe.